Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Leo hii ukiambiwa utaje wasanii wawili wakubwa kabisa kutoka nchini Tanzania, hauwezi kumsahau Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Msanii Diamond pamoja na Ali Kiba ni wasanii wakubwa sana Tanzania, East Africa pamoja na Africa kiujumla. Both Diamond ana lebo yake inaitwa WCB na Ali Kiba ana lebo yake inaitwa Kings Music. Lebo ya Diamond Platnumz ina zaidi ya wasanii sita, yani kuna Harmonize, kuna Lavalava, kuna Rayvanny, kuna Mbosso na mwishoni kuna msichana anaitwa Queen Darleen. Na kwenye lebo ya Ali Kiba vile vile kuna zaidi ya wasanii wanne, ambapo kuna Ali Kiba mwenyewe na pia kuna mdogo wa Ali Kiba anaitwa Abdu Kiba. Hivyo basi msanii Ali Kiba na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, watu wengi wanasema kwamba wapo kwenye level sawa. Level ya Ali Kiba pamoja na Diamond inafanana. Na pia msanii Ali Kiba pamoja na Diamond hawajawa kwenye mawasiliano mazuri zaidi ya miaka 4 sasa hivi kwa sababu ya tofauti zao za hapa na pale. Hivyo basi imegawanya mashabiki wa Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Of course kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali ukiingia utakuta Team Kiba, utakuta Team Diamond Platnumz. Na ni kati ya fan base, ni kati ya mashabiki ambao wana ushindani mkubwa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Ni kati ya mashabiki ambao wana nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii. Na ushindani wa Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz rasmi ulianza pale msanii Ali Kiba ambapo alitoa wimbo siku moja na Diamond Platnumz siku hiyo hiyo alitoa wimbo. Ni wimbo ambao unaitwa Seduce Me ambao Ali Kiba alitoa mwaka jana mwezi wa 8, na Diamond Platnumz siku hiyo hiyo alitoa wimbo wa Zilipendwa. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, wimbo wa Ali Kiba ulivunja rekodi kuwa na zaidi ya views milioni 1 ndani ya masaa machache tu, yani kabla haijatimiza masaa 24. Huku wimbo wa Diamond akishirikiana na wenzake wa WCB, yani kuna Harmonize, Lavalava, ule wimbo ulikuwa una views chini ya milioni 1 ndani ya masaa 24. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine Team Kiba wakaanza kushambulia Team Diamond Platnumz na kusema kwamba wameshindwa vibaya mno, na hiyo ilimfanya Ali Kiba harudi kwa kasi zaidi, na huo wimbo ulikuwa ni wimbo wa mwaka 2017. Ukipita sehemu mbalimbali basi lazima usikie wimbo wa Seduce Me. Baada ya hapo ushindani wa Ali Kiba pamoja na Diamond ulianza rasmi kipindi kile. Lakini ukiachana hivyo, baada ya muda mchache tu msanii Diamond moja kwa moja akaachia wimbo wake mpya ulioenda kwa jina la Hallelujah akiwashirikisha group moja linaitwa Morgan Heritage. Basi kwa namna moja au nyingine ule wimbo wa Diamond ambao uliitwa Hallelujah ulimpiga Ali Kiba vibaya mno na kuvunja rekodi kuwa na zaidi ya views milioni 1 ndani ya masaa 15 tu. Hivyo basi Diamond akavunja rekodi ambayo Ali Kiba alikuwa ameshavunja, na mpaka sasa hivi msanii Diamond anashikilia rekodi hiyo ya kuwa na wimbo ambao umetazamwa na watu wengi zaidi ya watu milioni 1 ndani ya masaa 15 tu. Okay, na of course ushindani wa Ali Kiba pamoja na Diamond ulizidi kuendelea kadri siku ambavyo zinazidi kwenda kimuziki pamoja na vitu mbalimbali. Lakini ukiachana hivyo, ndani ya mwaka 2018 ilikuwa ni harusi ya Ali Kiba ambapo alipata kumuoa Bi Amina moja kwa moja kutoka Mombasa, na msanii Diamond Platnumz aliona isiwe kesi, moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram akamtakia heri ya harusi Ali Kiba, lakini Ali Kiba hakumjibu chochote Diamond Platnumz. Kwa namna moja unaona kabisa msanii Diamond alikuwa anajaribu kuweka sawa maelewano baina yake pamoja na Ali Kiba. Na baada ya Diamond kutopata jibu lolote kutoka kwa Ali Kiba baada ya kumtakia heri ya harusi, msanii Diamond Platnumz kwa mara nyingine na Ali Kiba walionana kwenye msiba wa Agnes Masogange mwezi wa pili hivi au wa tatu, na baada ya hapo moja kwa moja msanii Diamond alienda kumsalimia Ali Kiba na kumpa mkono, lakini kuna maneno mbalimbali ambayo yalizuka siku ile. Asilimia kubwa ya watu mtandaoni walisema kwamba Ali Kiba hakutaka kumpa mkono Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine unaona kabisa Ali Kiba bado alikuwa na kinyongo na Diamond Platnumz. Pia ukiachana na tofauti ambayo Ali Kiba anayo na Diamond Platnumz, msanii Diamond ana bidhaa zake sokoni zinaitwa Diamond Karanga na Alikiba na bidhaa yake sokoni inaitwa Mofaya. Basi tena ushindani umehamia kwenye biashara ambazo Diamond anafanya na Alikiba anafanya ukiachana na mziki. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine unaona wawili hao wamekuwa wakifananishwa kwa kila kitu ambacho wanafanya. Lakini leo Hot Chamber TV tumekuja na hitimisho ambalo kwa namna moja au nyingine tumelipata baada ya kufanyia research na kuona ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi ndani ya mwaka 2018. Okay, na Hot Chamber TV tumeanzia moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram. Ukurasa wa Instagram wa Diamond pamoja na Alikiba. Alikiba kwenye Instagram ana followers zaidi ya milioni 3 na Diamond ana followers zaidi ya milioni 5. Hivyo basi msanii Diamond kwa namna moja au nyingine tayari ameshusha kipigo kwa Alikiba kumzidi zaidi ya followers milioni 2 kwenye ukurasa wa Instagram. Na pia msanii Diamond ni kati ya watu wenye followers wengi sana Afrika pamoja na East Africa kiujumla. Basi kwa namna moja au nyingine, ukianzia kwenye ukurasa wa Instagram, Diamond Platnumz mwaka 2018 anaibuka kidedea kuwa na followers wengi zaidi ya msanii yoyote nchini Tanzania. Na moja kwa moja Hot Chamber TV tumeachana na Instagram, tumeenda moja kwa moja mpaka YouTube ambapo wasanii mbalimbali wanatumia mtandao wa YouTube kupeleka nyimbo zao pamoja na show zao za hapa na pale. Na msanii Alikiba kwenye YouTube ana zaidi ya subscribers au watumiaji 360,000, na huku msanii Diamond moja kwa moja ana zaidi ya subscribers milioni 1. Hivyo basi subscribers wa Alikiba uzidishe mara 3 uongeze na 200,000 unapata subscribers wa Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine unaona namna gani Diamond ana mashabiki wengi kupitia mtandao wa YouTube. Na baada ya hapo tunaenda moja kwa moja kwenye idadi ya watazamaji kwenye YouTube channel ya Alikiba pamoja na YouTube channel ya Diamond Platnumz. Idadi ya jumla ya watazamaji kwenye YouTube channel ya Alikiba ni zaidi ya watu milioni 76 na Diamond ana zaidi ya watazamaji milioni 500. Na hivyo basi msanii Diamond amemshinda Alikiba zaidi ya watazamaji milioni 400. Alikiba ana zaidi ya watazamaji milioni 70 na Diamond ana zaidi ya watazamaji milioni 500. Kwa kipengele kingine tena, msanii Diamond Platnumz amemtoa kichapo kikali kwa msanii Alikiba. Lakini pia kuna baadhi ya videos ambazo zimetazamwa sana kwenye channel ya Alikiba na pia kuna baadhi ya video ambazo zimetazamwa sana kwenye channel ya Diamond Platnumz. Na hizi ni baadhi ya video ambazo zimetazamwa sana kwenye channel ya Alikiba. Okay, na video ambayo imetazamwa sana kupitia channel ya YouTube ya Alikiba inaitwa Mwana, ina views zaidi ya milioni 16. Inafuata na Garamia, ina views zaidi ya milioni 8,600,000. Na Garamia msanii Alikiba yupo pamoja na Christian Bella. Na inayofuata inaitwa Aje, ina views zaidi ya milioni 8.2, yani milioni 8,200,000. Kuna video ambayo inaitwa Seduce Me ambayo ipo kwenye akaunti nyingine ya YouTube ya Alikiba, ina views zaidi ya milioni 10. Okay, na hiyo ni top 5 kati ya videos ambazo zimetazamwa sana kutoka kwenye mtandao wa YouTube wa Alikiba. Na video iliyoongoza hapa ina views milioni 16, inaitwa Aje, ina zaidi ya miaka miwili kwenye mtandao wa YouTube. Na msanii Diamond Platnumz, hizi ni kati ya videos ambazo zimetazamwa sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Video ya kwanza kabisa ina views milioni 46 na hiyo video inaitwa Nana akimshirikisha Mr Flavour. Na video inayofuata hapa inaitwa Number 1 akimshirikisha Davido kutoka Nigeria, ina zaidi ya views milioni 35. Inafuata ya Salome akimshirikisha Rayvanny, ina zaidi ya views milioni 27. Kuna video inaitwa Sikomi akiwa Diamond Platnumz mwenyewe, ina views zaidi ya milioni 26. Na ya African Beauty ya tano kabisa ina views zaidi ya milioni 28. Okay, na hiyo ni research ndogo kabisa ambayo Hot Chamber TV tumefanya baada ya ushindani kuwa mkubwa sana kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ukianzia Instagram, msanii Diamond amemshinda Alikiba kuwa na followers wengi zaidi, na pia ukija mtandao wa YouTube ambapo wasanii mbalimbali huwa wanatupia video zao pamoja na show mbalimbali, Pia Diamond amemshinda Alikiba kwa namna moja au nyingine. Kwenye huu mtanange Alikiba ameshindwa na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa zaidi. Na watu wengi wanajiuliza kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, kwa nini Alikiba video zake kwenye YouTube huwa hazipati watazamaji wengi? Kuna baadhi ya watu ambao wanasema Alikiba hafanyi mziki wa kiinternational zaidi, yani kufanya mziki wa kimataifa zaidi. Mfano msanii Diamond mpaka sasa hivi tayari ameshirikiana na wasanii wakubwa kutoka Marekani, kuna Omarion, kuna Rick Ross pamoja na Ne-Yo. Hao ni wasanii wakubwa kutoka Marekani ambao Diamond tayari amefanya nao kazi. Hivyo basi inampa nafasi Diamond kuwa na mashabiki kutoka nchi tofauti tofauti, ukilinganisha na Alikiba ambaye mara nyingi sana huwa anafanya kazi za hapa hapa tu Afrika pamoja na ndani ya Tanzania. Okay, na hivyo basi kwenye Instagram pamoja na sehemu mbalimbali wanamshauri Alikiba ili aweze kutoboa kimataifa zaidi na kupata watazamaji wengi zaidi, ni vizuri haswa kufanya mziki wa kimataifa kama vile ambavyo Diamond Platnumz anafanya. Hata kama si kimataifa zaidi ya Marekani, msanii Alikiba ingebidi aweze kushirikiana na wasanii wakubwa kutoka Afrika hapa hapa. Mfano sasa hivi msanii Diamond tayari ameannounce kwamba kuna ngoma inakuja hivi karibuni ambayo amemshirikisha Wizkid, na kama tunavyojua kabisa Wizkid ni kati ya wasanii wakubwa sana Afrika pamoja na ulimwenguni kiujumla. Na msanii Wizkid mpaka sasa hivi tayari amefanya ngoma na wasanii wakubwa mbalimbali kutoka Marekani. Amefanya na Chris Brown, amefanya na Trey Songz, amefanya na Drake, amefanya na Rihanna na wasanii wengine wengi. Hivyo basi msanii Diamond akipata mwanya, akipata nafasi kuachia wimbo ambao tayari ameannounce kwamba tayari asharekodi na Wizkid na kuachia, kwa namna moja au nyingine itazidi kumpa Diamond upenyo kusikika sehemu mbalimbali za dunia. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine mashabiki wamemshauri Alikiba ili aweze kupata watazamaji wengi YouTube na kutengeneza fan base kubwa sehemu mbalimbali duniani, inabidi afanye kazi za kimataifa zaidi, kwa sababu watu wengi wanasema Alikiba amebezi sana sana nchini Tanzania. Of course ana mziki mzuri sana na ni msanii mkubwa na msanii ambaye anaweza kweli kweli, lakini watu wengi wanamshauri Alikiba aweze kufanya mziki kimataifa zaidi, ili aweze kupanua soko lake la kimziki zaidi. Okay, na issue nzima ya Alikiba kushindwa followers wengi Instagram na Diamond, watu wengi wanasema Alikiba sio mtumiaji wa Instagram, ndio maana ameshindwa followers na Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema hakuna umuhimu wowote kuwa na followers wengi zaidi ya mwenzako kwenye Instagram. Lakini wengine wanasema ni muhimu pia kwa sababu inakupa urahisi kupromote bidhaa pamoja na muziki ambao unafanya kupitia mashabiki wako wa Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii. Hizo ni research mbalimbali ambazo tumezifanya kuhusiana nani ametisha zaidi ndani ya mwaka 2018, na kwa asilimia kubwa zaidi msanii Diamond Platnumz ametisha. Asante sana, utaachia hapo chini comment unaona nani ametisha zaidi 2018. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mimi sio Team Kiba, mimi sio Team Diamond Platnumz.